Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Headline za town mpaka sasa hivi ni kuhusiana na Esma Platnumz ambaye alifunga ndoa ambayo amedumu kwa muda mfupi sana, takribani miezi 4 pekee ameweza kudumu katika ndoa hiyo. Basi kunako ndoa yake hiyo ambayo haijaweza kudumu kwa muda mrefu kama ambavyo wengi wanatamani, na hata mkifungishwa ndoa mnaambiwa bana, tutakufa na kuzikana, lakini kwao imeenda different kidogo. Na Esma yaliibuka maneno kuhusiana na masuala mazima ya kutoa mimba ya Msizo ambaye ndo alimuoa na vitu vingi tu, lakini ameweza kufunguka kupitia moja ya media hapa Tanzania. Amefunguka mazito kweli kweli, na hadi zawadi ambazo zilitolewa siku ya harusi kumbe bana zilikuwa ni feki. Lile gari ambalo upande wa bwana harusi walilitoa, marafiki wa bwana harusi, mashemeji wa Esma, basi walikuwa wamefeki. Esma mwenyewe anasema alikuwa ajui vitu kama hivyo. Amefunguka mambo mengi kwa kweli, lakini pia haikuishia hapo, pia akaweza kuja kutufungukia mengine baadhi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza pia kufunguka mambo kadha wa kadha. Pasi na hayo pia dada wa taifa, dada mwanaharakati namzungumzia Mange Kimambi, naye ameweza kuingilia swala zima hilo hapo kati. Nafahamu unataka kujua Mange Kimambi amesema nini, lakini Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hivi: maneno yamekuwa mengi na niliona busara ni kukaa kimya, lakini sasa nisipoanza na kejeli na kujisaulisha mazonge ulionayo, ndiyo unapoona bora mtu aongee. Unapokaa kimya, mtu anadhani hauna la kuongea, wakati nina mengi na mengine nimestiri bado. Nimeongea na sitaongea tena. Nitakayeelewa, atakayeelewa ataelewa na asiyeelewa atakuwa ameamua kutokuelewa. Na heshimu mawazo ya kila mmoja na sababu zao za kuamua kunielewa ama kutokunielewa. Kikubwa nimetoa ukweli na huo ndio ukweli, aidha mtu ataelewa ama hatoelewa. Kuangalia mengi, fuatilia interview kwa Zamaradi Mketema. Angalau nimefuta mzigo, niko huru, nimetua mzigo, niko huru sasa, maana ninayoongea vyote juu yake ndiyo hali halisi na shahidi ni yeye mwenyewe. Nimemaliza. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anadai kwamba ametua mzigo kweli kweli. Ni mzigo gani huo aliotua? Ni kutoka tu kutoa yale ya moyoni. Lakini Mange Kimambi naye amefunguka mazito akimshangaa, lakini pia akisema kwamba amshukuru yeye kwa kuwa since day one wanafunga ndoa, Mange alitoa siri biashara ya huyo jamaa na mambo mengine. Sasa Mange anamwambia Esma angetakiwa amshukuru yeye. Mtoto tukapate kusoma ama kunukuu kile kitu ambacho amekiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: ungesema tu namshukuru shosti yangu Mange siku ya harusi nikiwa ukumbini alinishtua kuhusu biashara zake za unga LOL. Ila shoga, ni bora uchekwe, ndoa imekushinda kuliko ungeishia jela, maana huko ndo ulipokuwa unaelekea. Hapo ndo ungechekwa haswa na mateso ungewapa watoto. Ila pia ujue unakutana na mitihani yote hii sababu ya roho mbaya unayowafanyia wanawake wa kakako. Hata mama yako binti yake anapitia yote hayo kwa sababu ya mateso anayowapa mabinti wa wengine. Malipo ya Mungu tu haya, na hutopata amani ya ndoa wewe hadi uache kimbelembele na wanawake wa kakaako. Ila shoga yangu una mambo ya ajabu mno, yaani mtu humjui unaolewa tu, unalazimishwa vipi kuolewa? Limama lizima umemaliza dhambi zote na watoto wawili juu, we sema tu umekomeshwa. Ulidhani umepata PDG, kumbe umekutana na mpiganaji tena muuza unga.
Mna bahati angebeba na vimilioni 200 vyenu. Cheza na Msizwa wewe. Sasa kaa kwa kutuliwa, kuolewa sio ishu, cha maana una watoto, ila chonde chonde peti wetu tuachie, mlimchamba vya kutosha kwenye harusi yenu feki. Anyways, wanafunzi mmejifunza nini? Msitamani kila mnachoona mitandaoni. Mambo mengi mitandaoni ni feki. Utajikuta unatamani maisha ya mtu, kumbe nje ya Instagram maisha yako ni mazuri kushinda yake. Sasa harusi yote ile kuna watu mlitamani ndo ingekuwa yako, kumbe it was all fake. Hakuna cha X6 wala haya. Mwisho kabisa ni kwako Bwana Msizwa, sipendi wauza unga, ila wewe umejua kunifurahisha. Umejua kutunyooshea na kutuvulia nguo hao watu, ila umekosea jambo moja. Kabla hujaachana naye ungemweka bondi Mozambiki na yeye kama ulivyomwekaga mkeo wa kwanza na mtoto wenu bondi miaka 2 huko Mozambiki, ila huyu usingemkomboa ng'o, ungemwacha huko huko ili wanawake wadai wapumue. Hicho ndicho kitu ambacho amekiandika dada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza kabisa amempongeza Esma kwa kuvumilia haya ambayo ni ya muda mfupi na ameweza kujitoa huko mapema, lakini pia ameweza kumcheka sana. Amempongeza pia Msizwa kwa kuweza kuiaibisha familia ya Diamond Platnumz kwa kuwa yeye kama yeye Mange Kimambi anaamini kwamba yote hayo ambayo yanamkuta Esma ni kutokana na yale ambayo anawafanyia wanawake wa Diamond Platnumz kama kina Hamisa Mobetto na wengineo, kwamba yote hayo ni kwa sababu tu basi ya kile ambacho anakifanya. Ndivyo ambavyo anaamini kwamba hayo ni malipo ambayo Mwenyezi Mungu anawasogezea. Mama Dangote amelipwa kupitia binti yake, lakini binti yake amelipwa kupitia yeye mwenyewe. Hicho ndicho kitu ambacho anakiamini Mange Kimambi. Bana, mambo ni mengi sana huku mjini. Mtu kapate kuangalia wadau wamesema nini ama wadau wana yapi ya kusema. Huyu hapa yeye anasema kwamba Esma alijua kupata bilionea kumbe Mission Town. Msizwa naye alijua kapata dada wa bilionea kumbe mdangaji. Watu wazima, hiyo tutaita ngoma draw. Haya bwana. Lakini huyu mwingine anasema kwamba da, kumbe kuna bondi mpaka za binadamu. Mwingine huyu hapa anasema kwamba yaani huyo Msizwa familia yake iliwekwa bondi hii kiboko. Huyu Mange akajibu akamwambia alipewa mzigo mkubwa akaambiwa acha familia hapa ili tuamini ukiuza mzigo utaleta pesa zetu, ikabidi aache familia. Lakini huyu mwingine anasema kwamba hivi haya anayoongea si anaweza akaitiwa polisi aisaidie serikali sababu da. Lakini huyu anasema kwamba chama cha haya bwana. Huyu mwingine anasema kwamba nilivyosikia hii interview nikamkumbuka Mange alisema Esma ataishia jela haki vile. Huyu mwingine anasema kwamba naanza kumwamini Mange Kimambi sasa, ila Mange aliongea jamani, du shikamoda Mange Kimambi. Mwingine huyu hapa anasema kwamba ladies never rush into another relationship after a break up, wait for at least two up to 4 minutes. Huyu anasema kwamba kwani Mange si alishakwambia kazi ya huyo jamaa labda hata ya kabla hata ya ndoa yako. Huyu anasema kwamba uliambiwa, lakini Mange atabaki kuwa juu, eti peleka hili begi kwa Mpakistani kama jinga hili tatizo mama yake naye. Haya bana. Huyu mwingine anasema kwamba wangapi tuliomaliza dhambi zetu tujuane hapa. Huyu anasema kwamba mawifi wengine huwa ni kama haya bwana. Huyu anasema kwamba tukumbuke kuzi haya bwana. Huyu mwingine anasema kwamba aisee, jamani, nimejifunza kutokana tamani maisha ya mtu mwingine pasipo kujua anapitia nini. Kipindi cha harusi ya Esma nilitamani mno, nikasema kuna watu wana bahati, leo hii nimetubu. Oh, kashajifunza mtu kwa bana. Mimi natia nukta. Public Media, Queen of Social Media, nimekusogezea hiyo kutokea huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Endelea kutufuatilia Public Media Entertainment Headquarter.